Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein na bado tunakufahamisha mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini ni wakati huu ambapo Misri imefufua mpango wa kuwa na jeshi la Waarabu kama ilivyo NATO baada ya Israel kufanya mashambulizi katika mataifa mbalimbali ya Kiarabu hasa eneo la Mashariki ya Kati. Misri inashinikiza kufufua kikosi cha kijeshi cha Waarabu chenye mtindo wa NATO kwa ulinzi wa haraka endapo mashambulizi ya Israel yatatokea. Pendekezo hilo linapata mvuto kabla ya mkutano wa kilele wa Waarabu huku Cairo ikitafuta uungwaji mkono wa kikanda. Misri inatafuta kufufua kikosi cha pamoja cha kijeshi ambapo kitakuwa na mfano wa kile cha NATO kwa mujibu wa ripoti nyingi za lugha ya Kiarabu siku ya Jumamosi zinazohusiana na hatua hiyo na vita vya Israel na Hamas na mkutano wa kilele wa Waarabu na mkutano wa Kiislamu ambao unatarajiwa kufanyika Doha siku ya kesho Jumatatu. Vyanzo hivyo ni pamoja na gazeti la Lebanon linaunga mkono Hizbullah Al-Akhbar ambalo limetaja chanzo kutoka serikali ya Cairo. Gazeti lingine la Al-Quds Al-Arab lenye makao yake London limeripoti kuwa Rais Abdel Fattah Al-Sisi anafanya kazi ya kujenga upya uungaji mkono wa Waarabu kwa kikosi cha kukabiliana haraka ambacho kinaweza kutumwa kulinda nchi yoyote ya Kiarabu. Haya yote yanajiri kutokana na kile kinachofanywa na Israel ambayo inashambulia maeneo mbalimbali katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Israel ilianza kufanya mashambulizi katika taifa la Kipalestina baada ya mashambulizi ya Oktoba mwaka 2023 yaliyofanywa na Hamas, lakini sasa ilifanya mashambulizi mazito zaidi na kuhatarisha usalama wa raia, huku baadhi ya raia zaidi ya 64,000 wakiuawa na zaidi ya 150,000 wakijeruhiwa vibaya. Kadhalika, Israel ilifanya mashambulizi mengine huko katika nchi ya Lebanon ikiwatafuta kundi la Hizbullah, lakini zaidi imeharibu majengo ya raia wasiokuwa na hatia. Zaidi ya hapo, Israel ilienda kufanya mashambulizi yasiyokuwa na msingi huko Syria na hata kufanya mashambulizi mengine huko katika taifa la Yemen. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ameleta wazo hilo kwa mara nyingine tena kama mwamvuli wa kujihami baada ya Israel kusema kwamba huenda ikaishambulia Misri, kwani inaamini bado kuna wapiganaji wa Hamas waliopo nchini humo. Cairo ipo tayari kuchangia karibu wanajeshi wake 20,000 wa Misri na kutaka kumweka afisa wa nyota 4 wa Misri kama kamandi na Saudi Arabia kama mshirika mkuu ikiwa mpango huo utaendelea. Vyombo vya habari vilibainisha kuwa majadiliano yanaendelea. Hata hivyo, Saudi Arabia inadaiwa kukubaliana na mpango huo kwani nayo ipo katika targeti za Israel na ni katika kile ambacho waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuna mataifa ambayo atayateka na kuifanya Israel kuwa kubwa. Mataifa hayo ni Palestina, Jordan, lakini pia mataifa kama vile Syria, kadhalika Iraq pamoja na Saudi Arabia na Misri. Majadiliano yanaangazia jinsi chombo hicho kitakavyofanya kazi, huku Cairo ikisisitiza kwamba lazima iundwe kulingana na idadi ya watu na uwezo wa jeshi wa nchi zitakazoshiriki za Kiarabu. Wazo hilo ambalo lilielea kwa mara ya kwanza karibu mwongo mmoja uliopita lilishindwa kuendelea wakati huo, lakini ripoti zinaonyesha kuwa shambulio la hivi karibuni la Israel dhidi ya viongozi wa Hamas nchini Qatar limerudisha pendekezo hilo mbele. Maafisa wa Misri sasa wanatafuta kuungwa mkono na mataifa mengine ya Kiarabu ili kuendeleza mpango huo. Chanzo kilichotajwa na Al-Akhbar kimesisitiza kuwa masuala ya kikanda na kisiasa pia yatakuwa na jukumu, ikibainisha kuwa uwezekano wa kuhusika kwa vikosi kutoka Morocco na Algeria pia utakuwepo. Taratibu lazima ziruhusu jeshi kutumwa inapohitajika na inapaswa kuundwa kwa njia ambayo inaakisi muundo wa mataifa ya Kiarabu na majeshi yao, huku ikiweka usawa wa kisiasa na kikanda, afisa huyo alinukuliwa akisema. Cairo inanuia kuchukua nafasi kubwa katika kikosi hicho. Jambo lingine la mazungumzo ni jinsi majukumu ya amri yangegawanywa. Chanzo hicho kilisema Misri inanuia kushika nafasi ya uongozi wa juu huku ya pili ikienda Saudi Arabia na nchi nyingine za Ghuba. Hii inaakisi juhudi za Cairo kupata jukumu la kuongoza katika mpangilio wowote wa ulinzi wa pamoja, huku ikitoa nafasi ya umaarufu wa wafalme wa Ghuba. Ingawa bado katika hatua ya majadiliano, mpango huo unaashiria jaribio la Misri kujiweka katikati ya mfumo mpya wa usalama wa ulimwengu na wa Kiarabu. Muda wa kufufuliwa kwa msukumo siku zijazo baada ya shambulizi la Israel huko Doha umeongeza udharura katika juhudi za Cairo kutafuta uungwaji mkono miongoni mwa washirika wake wa kikanda.
Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.